Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Ni Sport Info, zile stori za kisoka zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii ndicho kitu ambacho tunakuletea hapa, na pointi ya msingi, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Leo ni siku ya tarehe 27 Machi 2024. Zimebaki siku kadhaa tu kuelekea katika mchezo wa CAF Champions League ambao unakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly ambao leo wametua mapema sana, lakini siku chache pia kuelekea katika mchezo wa Dar es Salaam Young Africans wakivaana na Mamelodi Sundowns kutoka pale Afrika Kusini. Kwa ndio matukio ambayo trending sana kwa Tanzania, kimaanisha katika sports ulimwengu wa kisoka. Young Africans siku yao ya tarehe 30 ambapo watacheza na Mamelodi Sundowns wameibatiza jina siku la Muda Day. Ni utaratibu tu ambao Dar es Salaam Young Africans wameweka katika michuano yao ya kimataifa ambao wanashiriki ya CAF Champions League msimu huu wa 2023-24, kuweka siku kwa ajili ya kumpa heshima mchezaji, siku kwa ajili ya kuipa heshima klabu pia, lakini pia ubunifu kwa ajili ya kuhimiza mashabiki kujitokeza uwanjani. Tuliona GSM Day mechi dhidi ya Medeama katika dimba la Benjamin William Mkapa, walimpa heshima mdhamini mkuu wa klabu hiyo. Wananchi, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans walivaa jezi ambazo zinatengenezwa na kampuni ya GSM. Tuliona hapa Pacome Day, ile siku ambapo Dar es Salaam Young Africans walicheza na Shabab Riyadh de Belouizdad, na ndio mchezo ambao uliwafanya afuzu katika hatua hii ya robo finali katika dimba la Benjamin Mkapa. Pacome Day, wananchi walipaka bridge. Ilikuwa ni tukio ambalo labda huwezi kutegemea kama wangepaka bridge kwa mwitikio mkubwa vile. Mbali na hapo pia tukaona siku ya Max Day, wananchi walichomekea, Max akafurahisha katia kamba. Aziz Ki Day pia tulishuhudia, Baka Day misuli ilivaliwa, lakini bila kusahau pia wananchi bwana walijitokeza na wakaifurahia sana Baka Day. Ilikuwa ni mechi ambayo dhidi ya Ahli hawa ambao wanacheza na Simba Sports Club. Sasa kikubwa zaidi bwana, kuelekea Muda Day, wananchi wamepewa nafasi ya kwenda kutizama huu mchezo free kabisa, yani nafasi za mzunguko ni bure kabisa. Tuko na VIP A tayari imeshaja, VIP B bado inaendelea kuuzwa, lakini kwa asilimia kubwa ikiwa inaendelea kutamatika. VIP C na mzunguko itakuwa ni bure. Simba Sports Club, hamasa ya kutosha likiwa linaendelea. Tunamuona afisa habari wao, meneja wa habari, idara kitengo cha habari kutoka pale Simba, Ahmed Ali, akiwa anafanya hamasa kubwa sana, vigoma vinalia mtaani kuhamasisha watu kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Tiketi za Platinum tunaona tayari zikiwa sold out. Kwa hiyo kila laheri kwao pia Simba Sports Club kwenye mchezo huo kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na kizuri zaidi timu zote mbili zikiwa zinaanzia nyumbani. Al Ahly tayari wametua leo na kupitia peji yao ya Instagram wametusalimia bwana, habari wa Tanzania. Na kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans bado Mamelodi hawajafika katika ardhi ya Tanzania, lakini tunaombea kila laheri timu zetu zikafanya vizuri zikiwa zote zinaanzia katika uwanja nyumbani Benjamin Mkapa. Na nchi pekee ambayo imepeleka timu mbili katika CAF Champions League msimu huu ni Tanzania peke yake, nikimaanisha Simba na Dar es Salaam Young Africans. Sasa kikubwa zaidi, maoni leo ninayo ya mchambuzi, kwa sababu ni update mbalimbali ambazo nazikusanya data mbalimbali kutoka katika mitandao ya kijamii na kuwa na mchambuzi mdau maarufu kwenye soka ambao maoni yao wanaandika kupitia Instagram kama peji zao ambazo kubwa, na wanaandika maoni mbalimbali kuhusu michezo, kuhusu soka. Sasa kwenye soka kubwa sana ambapo leo limeandikwa ni mzee wa Jambia huyu kutoka EFM. Mzee wa Jambia ameongea kuhusu maandalizi kiujumla, vile ambavyo CAF wamefanya mchezo hii, waamuzi ambao wamepangiwa Mechi hizi za nyumbani Tanzania, ambapo sikukuu ya soka itakuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa. Waamuzi ambao wataamua mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly, lakini pia waamuzi ambao wataamua mechi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Mzee wa Jambia ameposti kitu hapa akiandika kwamba posti ya kwanza, mwamuzi ambaye amepewa mechi ya Dar es Salaam Young Africans huyu anaitwa Bamlak Tessema Wayesa kutokea Ethiopia, ndio ataisimamia mechi hiyo ambayo itakutanisha Mamelodi Sundowns dhidi ya Dar es Salaam Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa siku ya Jumamosi. Ndio kitu ambacho ametutaarifu hapa, lakini akisema kwamba the CAF Champions League night here in Dar es Salaam, Sundowns anapigwa kama ngoma hii mechi. Young Africans wameshatutoa huko kwenye kuwa na hofu kwenye mechi kubwa kama hii. Inaweza kutokea akapoteza kweli, lakini sio kwenda kwenye mchezo huu na wasiwasi. Anasema Mungu wa Mamelodi ndio Mungu wa Gongowazi, sijui itakuwaje lakini nitakuwepo. Huyo ni Mzee wa Jambia ambaye anaandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia mechi ya Simba akisema kwamba mwamuzi Abongile Tom mwenye umri wa miaka 32 kutokea South Africa ndio atasimama kati ya kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo finali ya CAF Champions League kati ya Simba dhidi ya Al Ahly utakaochezwa siku ya Ijumaa saa 3 usiku katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Jamani Lunyasi, hali ya mzunguko huko ina hali gani? Any updates? Yani ikiwa unataka update kwenye viti vya mzunguko uko vipi? Ikiwa mwamuzi anatokea South Africa anaitwa Abongile Tom mwenye umri wa miaka 32. Kwa hao ndio waamuzi ambao wamepewa dhamana kwenda kuchezesha katika michezo hii ya CAF Champions League kwa hapa Tanzania kwenye vilabu vyetu vyote viwili ambavyo vinaanzia kwenye ardhi ya nyumbani, upande wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi na upande wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Vipi kama anavyosema Mzee wa Jambia, kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans imani imekuwa kubwa sana na wanaimani kwamba mchezo huu waweza wanaenda kucheza kwa morali kubwa sana, au wanaenda kucheza wakiwa wana uhakika wanaenda kupata matokeo mazuri katika uwanja wa nyumbani. Hilo unaliona dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao tunafahamu ndio timu bora kwa sasa hivi Afrika, lakini pia mabingwa michuano mipya CAF ya African Football League, anacheza na Dar es Salaam Young Africans, finalist wa Confederation Cup msimu uliopita, lakini alipoteza dhidi ya Usma au USM Alger kwa faida ya bao la ugenini. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, likimaanisha J&R Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Tuna matawi mbalimbali kuanzia Buguruni Rozana pale mkabala na koti za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, Kibada pale Kigamboni na Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil. Kunyoa ni shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure kabisa katika saluni zetu zote, lakini pia kuna huduma mbalimbali ambazo nyingine zinatolewa pale kama scrub, facial, manicure, pedicure, lakini pia steamer na huduma nyingine nyingi sana ambazo tu zinaanzia kwa bei ya shilingi 2000 na kuendelea. Saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna blow dry kwa shilingi 3000 na simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina moja tu la @official jrmtita_unisex. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa.
Lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.